When I squeeze, it takes about 1 second for me to squeeze, and it's very gentle, all right? If you do that, then air gets into the stomach.
SQF kama taasisi inayojishughulisha na mambo ya tiba tumeandaa workshop au semina au mafunzo vyovyote vile ambavyo unaweza kuita kwa ajili ya kufundisha watoa huduma wa afya hapa Tanzania. Tuko hapa Arusha katika hospitali ya NSK na tumesha mafunzo ambayo kuna kozi nne zinaendelea kuanzia jana. Kuna kozi ya ultrasound, kuna kozi ya advanced cardiac life support, pediatric advanced life support pamoja na basic life support au BLS kwa kifupi. Kwa hiyo tuna washiriki kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam na hospitali mbalimbali hapa katika mji wa Arusha ambao wako hapa kwa ajili ya mafunzo haya. Sisi kama SQF tumeona tufanye workshop hii ili watu wajifunze jinsi ya kuokoa maisha ya wagonjwa inapotokea nje ya hospitali au ndani ya hospitali. Na hivi tunashukuru sana kwamba tumepata wakufunzi kutoka Marekani ambako tuna wakufunzi sita kutoka University of Minnesota na University of Texas kule Marekani ambao wako pamoja nasi hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya, na watakaoweza kufuzu mafunzo haya watapewa vyeti kutoka American Heart Association ambavyo kama kawaida vinadumu miaka 2, na baada ya miaka 2 unatakiwa kufanya renew au kuhuisha cheti chako kwa kufanya mafunzo mengine elekezi ambayo anafanya ile elimu yako ibaki pale pale, basi unaendelea hivyo. Na hivi ni jukumu letu SQF kufanya huduma hii ya mafunzo pamoja na huduma zile za tiba tunazozifanya, lakini kufundisha watu waweze kutoa huduma ambayo ni nzuri kwa wagonjwa.
Na nimefurahi sana kuwa katika hii programs ambayo inaendelea katika hospitali ya NSK. Ni program nzuri sababu imekuwa organized kutoka kwa watu wa nje kuja kutufundisha jinsi gani ya kuokoa mtu kwa ujumla akiwa amepata collapse, amedondoka chini, jinsi gani unaweza ukampatia hatua ya kwanza ya matibabu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa katika hichi kipindi na pia nikupo sijui mengi, nimejifunza mengi kutokana na hii program. Kwa hiyo ninashukuru sana na bado tunaendelea na programu hii ndani ya wiki 2.
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi na vizuri ambavyo tulikuwa tunavifanya kwa mazoea, lakini kulingana na tunavyofundishwa tunazidi kujua kwamba kipi tulikuwa tunakosea, kipi tulikuwa tunakifanya sahihi, especially kwa swala la airway. Nimefurahia sana na ninaomba tuendelee kufundishwa vizuri na sisi tutajitahidi kusikiliza wanaotufundisha.
My name is Dr. Sam Abelson, and I am an emergency department physician from Minneapolis. We are representing the University of Minnesota Emergency Medicine Department here. We are teaching BLS, CPR, ACLS, Advanced Cardiac Life Support, and PALS, Pediatric Advanced Life Support. In addition, we're also going to be teaching physicians ultrasound. Our goal with this course is just to get everyone the skills and knowledge to take care of sick patients. The goal is to get all the providers and all the nurses taking our courses the skills they need to take care of critical and ill patients, to be able to do CPR, to be able to recognize ill and critical children, and to be able to recognize ill and critical adults. That's our goal. At the end of this session, we will be testing everyone, and I'm sure they will excel and do fantastic in what they are learning. It's a great crew, and we love being here in Tanzania, and we love being at NSK Hospital. So thank you for having us.